Mtazamaji, karibu kwa ajili ya kuweza kuona uchambuzi wa kina wa soka. Hili ni Soka Kitaa kutokea hapa Lushoto, Tanga, Tanzania. Tupo mahali ambapo wadau wengi wanazungumzia masuala ya kimichezo. Ni jioni nzuri, jioni ambayo inashangaza walio wengi. Ni surprise, lakini surprise ipoje baada ya Simba kupigwa na Wydad Casablanca kwa hatua ya robo finali kutolewa kwa matuta? Je, nini ambacho kinaenda kujiri leo pale mkoani Lindi ambapo Simba kucheza na Namungo majira ya saa 1 kamili za usiku? Tupo naona wapo hapa majezi yakiwa na metameta mekundu, blue hapa na pale, mambo ni mengi, lakini lazima tujue kwamba nini ambacho kinaendelea. Bwana, mambo vipi?
Bwana safi.
Uhakika bwana, naona ujezi Visit Tanzania, maana yake nini hii hapa Visit Tanzania?
Hakika mwanangu. Unyama mwingi. Nini?
Twenzetu.
Endelea.
Bwana, ni mdau tupo naye hapa tunataka kujua bwana, leo unaenda kucheza na Namungo. Namungo amekuwa ni mgumu sana licha kwamba hajawahi kufunga na amepanda daraja, lakini kupata ushindi wa 1-1, mara draw ya 2-2, ipo hivyo yani, mara ushinda 2, ushinda 1, hajawahi kumpiga goli za surprise kama hapo umefunga kina Ihefu, umefunga kina Mtibwa.
Ndio. Amini.
Hii imekaaje ikiwa umetoka kupoteza mbele ya Wydad Casablanca kwenye klabu bingwa barani Afrika?
Unapozungumzia Wydad ni timu kubwa kwanza. Sema nimetoka kucheza na mkubwa mwenzangu.
Wewe Namungo ni mdogo.
Nimetoka kucheza na mkubwa mwenzangu.
Ndio?
Nitakachomfanya Namungo leo atahadisia kwa mwingine.
Una uhakika?
Hakika amini kwamba
Lakini kumbuka naye yupo vizuri mzee.
hata awe vizuri vipi, mimi mkubwa mkubwa tu.
Hivi maji yakimwaga utafanyaje? Utazoa au?
Haiwezekani kumwagika maji babu. Yaani lazima akae.
Kwa sababu anasema anahinga kunuvia itika. Wewe unasemaje?
Yaani uhakika kwamba lazima akae. Yaani sio kwamba ya kubahatisha yani. 3-4 yani.
Sawa, turejee hapa tuone kwamba Namungo pia kuna mwendelezo mzuri anapokuwa uwanja wa nyumbani. Sasa leo tutamani kuonyesha kwamba yeye ni bora katika uwanja wa nyumbani. Je, ikitokea akakukamia, utapokea matokeo hayo kwa namna ipi?
Bwana iko hivi. Namungo hawezi kutoka kwa sababu kwanza natoka hapo nikimalizana naye narudi hapo na Ngwanda sijaona.
Ndio?
Nampiga mwingine yani mjinga mjinga mwingine.
Lamba lamba.
Huyo lamba lamba huyo ambaye anakomaa na mimi mara kwa mara, Suluhu mara kanifunga. Ila trip hii kwa kikosi nilichokuwa nacho, amini kwamba wote wanakufa mkoa huo mmoja.
Ndio? Wote. Unahisi kikosi gani ambacho Robertinho akipanga kinaweza kupa matokeo ambayo unataka?
Kikosi kile kile tu.
Nani na nani?
Aanze Salumu, kushoto aanze Shabalala. Inonga, katikati hata akianza Onyango ama Kennedy sio mbaya pia. Pembeni huku Shomari kama kawaida.
Ndio?
Hapo katikati Mzamiru na Kanuti. Hapo mbele anataka kumwanzisha Sako kwa sababu mtoto wa nyumbani nini? Safi. Hapo mbele sasa anajulikana kubwa wao.
Baleke baba.
Baleke hapo.
Mtu mbaya.
Bwana.
Kama mvipi kocha anaweza akamchezesha na babu yani. Boko. Kwa hiyo uhakika yani.
Boko. Leo hakika.
Uhakika mwanangu.
Mashabiki wa Simba leo hapo unawaambia nini?
Bwana uhakika yani.
Hakika. Sasa mbona wana washangilie?
Uhakika baba. Wote wana
Oya, kama Simba shangilie wanangu Simba.
Simba hapo. Amini kwamba lazima
Yani vibe la wana Simba kutokea hapo Lushoto wakiwa wanajinadi wakisema kwamba leo lazima apigwe mtu, leo lazima akae mtu. Ni pale Lindi ambapo Simba atakipiga dhidi ya ni Namungo FC ambao bwana wanaendelea kuwa na mwendelezo mzuri kwenye ligi, lakini mbali na hivyo ni kwamba hawajawahi kumfunga Simba tangu mpanda daraja. Sasa mimi nikwambie tu sina mengi ya kuahidi zaidi kuambia subiri updates za moja kwa moja kuanzia hapa mpaka tamati. Baada ya game kuisha, tutakuja kukupa mrejesho wa game nzima kwa siku ya leo. Kila laheri, uwe na wakati mwema pia.